Hello, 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 hello. Siku ya leo tutajifunza jinsi ya kupiga muhuri sabuni. Yaani baada ya sabuni kuwa umeikata vizuri katika kama tulivyoonyesha katika video iliyopita, kinachofuata ni kuipiga muhuri sasa kwa ajili ya kuifanya, yani kuiwekea jina au brand ili kujulikana kwamba imeitengeneza nani, ili sabuni mtu atakapoinunua labda akaiona ina ubora, ina povu la kutosha, inachelewa kuisha, sabuni ni nzuri na harufu nzuri, haiwashi, basi aweze kukumbuka kwamba ni sabuni ya aina fulani. Maanake siku nyingine akihitaji basi ni kwenda kuulizia tu, bana, mimi nataka sabuni ya aina fulani, basi atauziwa sabuni yako, au atakutafuta kabisa kule unakotengenezea, au hata unapouzia. Ili uweze kufahamika zaidi lazima uone brand. Kwa hiyo jina ni muhimu zaidi. Na kutengeneza muhuri kama tunavyoona hapo ni kuchukua kipande cha mbao ambacho kinalingana na mchi ule au mche wa sabuni, na hicho cheusi hapo katikati unachokiona hicho ni kipande cha raba, yani ni kama mpira. Kwa hiyo hapo ndo anapochonga jina sasa. Kwa mfano hiyo ni Jamii, hicho kipila cha raba ndo kimeandikwa Jamii. Ni kazi rahisi kabisa kwa hao wanaochonga mihuri. Ukimpelekea kazi kama hii ni rahisi kabisa, na hivyo vibao unavyoviona ndio mfano wa hiyo mihuri. Na hapo tunajaribu kuonyesha namna ya kupiga sasa ule muhuri baada ya kuwa umetengeneza, na hivyo ndivyo inavyoonekana baada ya kupiga muhuri. Kumbuka, unapotaka kupiga muhuri lazima ile sabuni yako iwe haijakauka, yani iwe bado ni mbichi mbichi kidogo, ili kurahisisha namna ya kupiga ule muhuri. Ya sabuni yako lazima kidogo iwe bado haijakauka vizuri, ili iweze kukutengenezea, yani iwe ni rahisi katika kuipiga ule muhuri. Na hivyo ndivyo jinsi inavyoonekana baada ya kuwa muhuri umepigwa. Sasa itabidi tukuonyeshe baadhi ya sabuni ambazo tumekwisha zipiga muhuri baada ya, yani tumemaliza kuzipiga muhuri na tukazipanga eneo fulani kwa ajili ya kukauka zaidi. Ya, na hizo zinavyoonekana hapo mbele ndiyo sabuni ambazo tayari tumekwisha zipiga muhuri kama unavyoona. Sabuni zinavutia, ziko vizuri.